Ni siku nyingine tena ambayo Mungu imempendeza sisi kuwa na afya njema ama kuwa na pumzi ama kuwa na uhai, na wale wote ambao wamepatwa na madhira mbalimbali katika maisha yetu ni wape pole, lakini tuendelee kumtegemea Mungu na kutegemea pia wanadamu, kwa sababu hatuna namna nyingine zaidi ya kumcha Mungu, lakini pia kuwahudumia watu. Niendelee kukushukuru sana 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 kwa support yako. Ninaona wasikilizaji na watazamaji wengi kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Burundi, kutoka DRC, kutoka Marekani, kutoka Nigeria na mataifa mengine. Mnaendelea kunipa support kubwa katika kutazama, kuchambua, lakini kutoa maoni yenu kwa namna moja ama nyingine. Hii ni support kubwa sana, lakini wengine wengi pia mmeendelea kulike, kucomment, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya Nyikani TV Africa. Sasa leo nimeona tuzungumze jambo moja. Ninadhani ni busara sana pia endapo pale tukapeana mrejesho kwa kile ambacho maoni yenu mlioyatoa. Leo naomba niwasomee maoni kutokana na habari ama uchambuzi ambao niliufanya katika kile ambacho kilionekana kwamba Mpina, mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina, kuandika kwenye ukurasa wake wa X zamani Twitter, akieleza kwamba wale wote wanaomfanyia hila Mungu atawalipa. Sasa wasomaji ama watazamaji wa Nyikani TV mmeamua kuleta maoni yenu katika kupitia comment selection ya Nyikani TV Africa. Sasa nimeona kwamba ni busara muda huu angalau sasa tupeane mrejesho, nini mlichokiandika au nini walichokiandika. Kwa wewe ambaye hukutazama au kuweza kusoma comment za wenzako, naomba tuende pamoja kwa muda huu. Huyu mwingine anasema, kwa sababu habari ilisema kwamba Mpina amemwaga mboga baada ya taarifa za kukatwa kwake. Lakini sasa maoni yako kama ifuatavyo. Huyu Mangembe anasema, hendeli za mashine zetu mwaka 2005 ulizochukua Tindabuligi, Masaga na Sakasaka, leta kwanza urudi kwenye ubunge. Na mwingine huyu anaitwa Magembe Limu anasema henderi za mashine ni huyu huyu tena. Lakini pia huyu mwingine anasema hakuna mwisho mwanzo. Na mwingine Msafiri anasema, kaka Mpina, usianze kutukana mamba wakati bado hujavuka mto. Rais alikwambia atakupa ubunge wa taifa. Sasa ukianza kusema maneno machafu utakosa bahati yako. Omba Mungu, kaa kimya. Unaweza kushangaa rais anakuteua kwenye ngazi nyingine kubwa kuliko hiyo, kwa kuwa rais anajua wewe ni jembe. Mwingine huyu anaitwa Ishmael anasema wakweli hawatakiwi CCM. Na Emmanuel Lwambali anasema mbona kila kitu mnamsukumia Mungu? Haya ni mambo ya kidunia, take action. Alan Rashid Mbezi anasema sisi wananchi tunamtaka Mpina. Sasa kama CCM wanawataka wale wanaotaka ufisadi na utekaji, basi ni muda mwafaka wa kuimba no reforms no election. CCM walisema Magwajima Naiza wawekwe pembeni. Nimeelewa kwamba CCM wanataka wasiopenda haki na tudai haki, haki, haki ili Mpina awe kiongozi wetu. Huyu Fortunata Mvikule anasema Mungu yupo na wenye haki, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa taifa. Lakini simama na haki, Mungu atakuwa upande wako. Huyu Sirikwa anasema kumkata Mpina ni sawa na mtu kuvaa suti kisha akajipaka kinyesi. Nitalichukia hilo jambo daima. Huyu Mboje Masunga anasema brother Mpina, tunajua wewe mzalendo, tunakuhitaji sana. Kisesa wameigawa upinzani na wala sio CCM tena. Huyu Mishpapala anasema Mungu akubariki na kuwa na hofu ya Mungu. Danieli Osango anasema Mpina, bora umekatwa kuliko kuendelea kukaa kwenye kundi kama hilo.
Binadamu asiyethamini utu wa binadamu kweli ni binadamu wenzio? Huyu anahoji hivyo. Na ndugu Ndukulusudikucho anasema hana jipya wala maajabu, akapumzike mbele ya safari. Alijisahau sana tena sana, na hii ni fundisho kwa wengine ndani ya chama. Kuhudumia muda mrefu haikufanyi uwe na majukumu sawa na mwenyekiti wako. Mpina wa taifa, pumzika kwa amani ya Bwana. Huyu Filipo Siroikia anasema kweli CCM haina hata aibu ya kumkata Mpina. Donatus Rupoli anasema Chadema milango iko wazi baba, karibu, no reform no election. Cornel Thomas anasema umetumikia imetosha na wengine waongoze. Huyu James Sumuni anasema pole sana Mheshimiwa Mpina, time will tell, trust the process. Mungu yu pamoja na watenda haki. Na Papa Cheri anasema ninyi CCM mlioenguliwa, hebu tulizeni mshono, kwani Tundu Lissu na God bless Lema wanapopigania haki zetu, ninyi mlidiriki kumtusi na kuzungumzia vibaya. Na Ismail Elmi anasema hamia upande wa pili kamanda ACT. Na Mohamedi Kidoko anasema hafai aende Chadema. Joshua Mwalongo anasema jipe moyo mzee, najua Amos Makalla yupo kwako ila anashindwa tu. Huyu Pascali Charles anasema karibu Chadema, wewe ndiyo muanga. Angalia rais tu amekukataa hadharani, sasa hivi kweli umekatwa. Ni dhahiri matakwa ya rais ndiyo uamua, sio wananchi. Njoo na hasira tuzuie uchaguzi, tudai reforms. Epifania Amilinga anasema hilo jimbo wameisha waachia wapinzani. Hamisi Hamisi anasema hakuna cha kulaumu, mmeshaga jiwekaga wajinga kukubali mifumo mibovu. Nesta Gleison anasema wanaopewa uongozi CCM wanasahau kama kuna haki, mkitimliwa ndo mnaona makosa ya chama. Kwa nini mlisema? Kwa nini mlisema mnapokuwa viongozi? Huyu anaitwa Priscus Maria anasema CCM msema ukweli, yule pole pole kuwa CCM ukinyoka lazima utengenezewe zengwe, ni kweli. Huyu Martin Fernandez anasema ulikuwa ndani ya CCM miaka mingi na hukuwa na jipya, kwani lazima ugombee. Pumzika, pumzika tu upate heshima Kalime. Na huyu Ayubu Kapandila anasema ukaribu yu karibu tujiajiri au twende VETA. Ni maoni hayo ya watazamaji wa Nyikani TV wanaendelea kutiririka hapa. Peter Matias anasema wewe si mbunge tu, hadhi yako ni kuwa rais wa wewe si mbunge tu, hadhi yako ni kuwa rais wa taifa hili. Na huyu Damasi Kungu anasema Mungu ni mwema. Na kwa Fredi Siwale anasema kwa hili mimi nimekata tamaa, maana tunaenda kupata wabunge mabubu wasiosema chochote, watapiga makofi hata yanayo tuzuru wananchi. Peter Mboje anasema Mpina uko safi kuliko hawa wengine wasiojua kujenga hoja na kubaki kujipendekeza tu hovyo kabisa. Huyu Mama Mirako anasema Mpina ni jeshi la mtu mmoja, kamanda kazabuti. Hussein Hamran anasema kwenda zako huko, msaliti mkubwa, jeuri na kiburi kwisha. Huyu Patrick anasema ina maana nchi hii ukiwa mkweli utachukiwa na mafisadi. Na Josefu Mlonga anasema hakika wewe ni kiongozi bora sana, umesimamia ukweli brother, hata mbinguni jina lako litaandikwa. Huyu Seifu Mketo anasema nchi ya Giningi ya ajabu sana, wanaosema ukweli na kusimamia haki wanaonekana adui ndani ya chama Na serikali. Na huyu mwingine anaitwa Juma Hafid anasema ubunge sio mali yako, wewe ndo umeisha kisiasa. Huyu mwingine anaitwa Awe Magdalena anasema kumbe katika nchi hii kuwa mkweli na kusiharamia haki au kusimamia haki unaonekana liharamia kwa CCM. Kweli uchaguzi wa 2025 ni ozo tu, yote haya kwa CCM ni hofu kushindwa. Kanda ya Ziwa tudai uhuru wetu, tujitenge tuwe na nchi yetu. Huyu ni Almas Ramadhan. Huyu Agnes Tesha anasema no reform no election. Inasi Credit anasema yeah, that's right, the leaders they select their fellows leaders in Tanzania, there is no democracy. Huyu Frederick Sanga anasema there is God and Satan. Na Grace Mali anasema ngumu, lakini mkumbuke Mungu, piga goti, atakutetea na wataweza kukuchagua tena. Upepo usikuogopeshe, Mungu akutetee katika jina la Yesu. Na huyu Robert Bellarmino anasema alipima samaki kwa rura, akawatesa wavuvi na kuwachapa wafugaji alipokuwa waziri, hatujasahau. Huyu Donald Mtowe anasema somea uchungaji, maana siku hizi hata wachungaji ni wanasiasa, labda uhame nchi na Mungu hakusiki, na Mungu hausiki, utapigwa tu, kwani Palestina hana Mungu. Kinyongo cha waziri. Twahil Burhan anasema wewe ulitaka ufie hapo, miaka 15 inatosha, waachie wengine. Haya ni baadhi tu ya maoni ambayo yako mengi kweli kweli hapa yanaendelea kutiririshwa, lakini tuendelee mbele kidogo, tumsikilize huyu Elizabeth Mgasa anasema Mpina usiogope, wewe ni Mtanzania mzalendo na utarudi madarakani, ni suala la muda tu. Na yes, huyu mwingine anasema jiunge Chadema ukawashe moto, hao CCM wanaleana. Francis Madilisha anasema Mpina wewe ni jembe. Huyu Patrick Gerard anasema machawa wamemfyeka mpambanaji. Sasa Anaosiata Chua anasema wanakisesa mkatae kupiga kura. Huyu maneno Jaka anasema hili lilikuwa wazi, Mpina ni mtu aliyenyoka usema ukweli. Pandu Karozi unasema kwani kuna nini kule unang'ang'ania? Umekaa miaka 20 hutosheki, wacha na wengine wakajifunze kuongoza. Wewe umeshindwa, unajipandisha kabla hujapandishwa. Huyu mwingine anaitwa Oscar Mgaya anasema bila reforms ndani ya CCM hakutatokea haki hata arudi Mwalimu Nyerere mwenye chama chake. Na Grace Kagoma anasema Steven, Chadema ni chama cha wahuni, Mpina sio muhuni. Wanaona wanajibizana hapo hawa watazamaji. Na Kusi Hamis anasema wote waliokatwa CCM, mnasemaje kuhusu no reforms no election? Njoo tujiunge na Chadema tuokoe Tanzania, kwani kumpa maoni yake hayo yanaendelea nayo hapo. Huyu Elias Joseph anasema Chama cha Mapinduzi hakina tatizo lolote lile, ila wanaokiongoza wana matatizo makubwa sana. Na Yusufu anasema Mheshimiwa Mpina, bado una nafasi, badili chama kingine kama ACT Wazalendo, na huko uone utaambiwa hujui kusoma wala kuandika, utaanguliwa. Ndiyo hiyo CCM. Fredi Kaziza anasema wananchi bado tunakuhitaji, hamia ya chama kingine tukupe kura. Na huyu mwingine anaitwa Blavius Benedicta anasema ni swala la muda, muda wa Mungu imefika.
Na Omam Musa anasema wewe kama unaona hukutendewa haki, nenda chama kingine, utachaguliwa, si lazima huko, si unapendwa sana. Na mwingine huyu anaitwa Yarova na William anasema Mpina umesahau kuwa daima utasema uongo na ukweli kwako mwiko, tofauti na zamani kuwa daima nitasema ukweli na uongo kwangu mwiko. Nadhani huyu ananukuu ile ahadi ya Mwanatano ambayo inasema kwamba nitasema ukweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Sasa kwamba kwa sasa hali imebadilika. Na Tospend anasema na huyo mtakaye mchagua hakikisheni mmempigia na kura, maana hatutapiga kura. Do. Na Omamu Musa anasema kwani kabla ujawa wewe mbunge nadhani alikuwepo mbunge, sasa nini tatizo? Mbona aliyeondoka ukajua wewe hakupiga kelele, ukaja wewe hakupiga kelele? Shabani Aweso anasema kwani mbona unalazimisha kuwa CCM, si kuna vyama vingine? Alexander Malima anasema Mpina ulionyesha udhaifu sana siku ile Rais Samia alipokuja pale Simiyu kwa kuanza eti nitasifu na kuomba au kushauri, ulilegea sana huku. Anasema nitasifu na kulegea, ulilegea sana, hukuwa shujaa kwa siku hiyo. Sasa kilichokukuta ndo hiki. Hayo ni maoni ya huyo ndugu Alexander Malima. Na Maingu Bulemo anasema Mpina ni nembo ya mabadiliko. Na Erasto Maridadi unasema jiunge na CDM, ndiyo chama kinachopigania maslahi ya taifa hili. CCM inaongozwa na gengere la mafisadi, huko CCM neno haki ni msamiati mgumu. Erasto Maridadi anasema huyu kijana anapigania maslahi ya taifa lake dhidi ya mafisadi waliojaa. Huyu mwingine ana shida kwa Emanueli Magambo anasema wewe ni kamanda, hii nchi haina mfumo, tuna mfumo pambe, hatuwezi kufika ila tunaweza kufikisha wengine. Acha waende, ukizaliwa kwenu waache, pambania familia yako, watu wako wanakupenda, angalia maisha yajayo. Loti Mwansule anasema wananchi wa Kisesa msipige kura wote. Loti Mwansule anasema wewe ni mzalendo wa kweli wa nchi, tulia. Na huyu Lame Kimbele anasema kama tukiungana ni kazi ndogo sana kuwatoa hawa. Maoni ni mengi kweli kweli, mtazamaji. Naomba kwa yule ambaye sijasoma maoni yake aniwie radhi, nitasoma wakati mwingine. Kwa haya nimeona nisome kwa muda huu angalau kwa uchache tu na mitazamo ya watazamaji kuhusiana na swala hili la Mpina kwamba amekatwa, na yeye pia kusema anamwachia Mungu na Mungu atawahukumu wale wote ambao wanaonyesha hila dhidi yake. Mtazamaji, bado hujachelewa kutoa maoni yako. Pia nawe unaweza kutoa maoni ukiungana na watazamaji wengine ambao wametoa maoni yao pia katika ukurasa huu wa Nyikani TV. Tafadhali usiache pia kusubscribe, kulike na kucomment, ama kwa Kiswahili tunasema kwamba kutoa maoni yako katika comment selection ama kisanduku ama kieneo cha kutolea maoni. Karibu kwa maoni yako. Asante kwa support yako. Karibu sana.